Rais William Ruto amesema serikali yake iko tayari kupambana na magaidi ikiwemo wa Al-Shabaab ambao wameonekana kutishia na kuzihangaisha jamii za kaskazini mashariki mwa Kenya haswa. Haya aliyasema katika ziara yake ya sehemu hiyo hii leo, ambapo magaidi wanashukiwa kuwa wa Al-Shabaab walioteka nyara machifu watano hapo jana walipokuwa wakielekea katika eneo la Elwak kwa matayarisho ya ziara ya rais hii leo. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anaarifu.
Kufuatia tukio hilo la jana katika kaunti ya Mandera, Rais William Ruto alionya kwamba hatishiki kamwe na serikali yake iko tayari kukomesha tabia za utekaji nyara na zingine zote za magaidi hao.
Wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya.
Hii ni hata baada ya gavana wa kaunti ya Mandera kuonyesha kufadhaishwa na kucheleweshwa kwa majibu kutoka kwa maafisa wa usalama. Rais alielezea kwamba ziara yake katika sehemu hiyo inalenga kukuza maendeleo bali sio siasa za kugawanya maeneo kwa misingi ya kikabila.
There is no proper and organized response to the incident, and we call upon the CS for defense, because this is an aggression from the neighboring country. They must act and deliver back our chief.
Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mlima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Kama hawafanyi hiyo, wanasema nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na payslip, nani hana payslip. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda, leave division.
Ikiwa ni sehemu ya jamii ya wafugaji, Rais alitumia nafasi hiyo kuipigia debe mipango ya serikali ya kutoa chanjo kwa ng'ombe milioni 22 na mifugo wengine wadogo milioni 55.
Mliniona juzi nikiwa UAE, na kule UAE tumepata soko ya nyama zetu, na hiyo nyama haiwezi kwenda huko kama iko na ugonjwa, na ndio sababu hiyo hapa Mandera tuko tayari.
Ruto alisisitiza kwamba serikali imepunguza bei ya mbegu ya uzalishaji wa mifugo ili kuwezesha uzalishaji wa mifugo wanaoweza kustahimili mazingira ya kaskazini mashariki kwa lengo la kukuza ubora wa nyama, maziwa na hata ngozi kutoka kwa wafugaji. Macharia Mbugua, NTV.